Chama cha ushirika cha msingi cha Manushi Sinde kilichopo wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro kinakusudia kuongeza uzalishaji wa kahawa katika kipindi cha miaka 5 kutoka kilo 20,000 za sasa hadi kufikia kilo 40,000 pamoja na kununua mashine ya kukoboa kahawa ili kuimarisha ubora wa zao hilo na kipato cha wakulima. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa bodi ya chama hicho Profesa John Boshe wakati wa mkutano mkuu wa kahawa, ambapo amesema pia watahakikisha kahawa ya wakulima inakuwa bora na mapato yanaongezeka kufikia 4,000 kwa kilo moja ya kahawa.
Kutoka kilo 20,000 mpaka kilo 40,000 kwa ndani ya miaka 5. Na kwa miaka 5 hiyo bei itaongezeka kutoka shilingi, mapato yataongezeka kutoka shilingi milioni 144 mpaka milioni 284 ndani ya miaka 5. Mapato ya mkulima yataongezeka mara mbili kwa maana hiyo ndani ya miaka 5. Na kwa ubora huo tunatarajia tutapata angalau shilingi 4,000 kwa kilo ya kahawa. Ni kiasi cha shilingi milioni 457 ambacho kwa mtiririko pamoja tunanunua mashine hiyo na jenereta ya kuendesha kama umeme utakatika, lakini na gari la kusaidia kuhudumia wakulima, kuchukua kahawa kule tunakolima kuileta hapa kwenye mashine, pamoja na jengo lake ambalo tutaiweka hiyo mashine na ghala lake. Tukaona ule mfuko wetu wa kununua kahawa ambao una shilingi milioni 30 sasa tuongezee ufike shilingi milioni 50, kwani uzalishaji ukiongezeka tutahitaji hela nyingi zaidi za kununua kahawa.
Nao baadhi ya wakulima wa kahawa wakaelezea kuwa ipo haja ya kuendelea kuhamasisha wananchi ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Kumpata mwenyekiti anaweza kuona mbele, anaweza kuona tufanye nini ili tuweze kubadilika. Kwanza ukiangalia mazingira na hali yenyewe ya chama, unaona kwamba pana mtu mwenye uwezo, mtu mwenye kuona mbali, mtu mwenye kufikiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, si hatuzungumzii tu hii bei ya fidia bei hii ya kuongeza bei, ya kufanya bei iwe isiwe ya kutisha, isiwe ya kuteremka mno au sio kupanda. Hili wazo ni wazo la pekee, ni wazo ambalo kwamba tunaona kwamba litatusaidia sana.
Kwa kweli mtu ambaye anayezungumzia zao la kahawa akasema alilipi, huyu mtu ni mvivu. Ni mtu ni mvivu, hataki kuwajibika. Mimi ninalima kahawa, ingawa shamba sio kubwa sana, lakini kiasi kile ninachopata kinanitosha. Lakini ninajua kwamba ardhi tuliyopata na tunayo sisi Manushi Sinde na Manushi kwa ujumla katika mkoa wa Kilimanjaro, sisi tuko kwenye ukanda mzuri wa hali ya hewa na ukanda mzuri wa kulima kahawa. Na sidhani kama kwamba ukiacha kulima kahawa hii ardhi ukaiacha tu ikakaa kama ilivyo hivi, utafaidika nini huko ndani yake? Lengo ni kwamba sisi wale watu ambao wanaolima kahawa wazingatie tu kile kilimo kilicho safi na kilimo bora.